We introduced a topic.
Tulileta mwongozo wa ujumbe.
Sorry, I'm called Lazarus. I love the Lord.
Pole kwa majina ni Bishop Lazarus, nampenda Yesu.
I thank him because he saved me when I was very young.
Namshukuru.
I was not even 20 years.
Namshukuru kwa sababu yeye aliniokoa nikiwa mchanga, hata sikuwa nimefika miaka 20.
And from then on, I've seen the goodness, the mercies, and the blessings of the Lord.
Kutoka wakati huo nimefurahia neema na huruma zake Mwokozi.
So God is very good.
Kwa hivyo Mungu ni mwema.
You don't have to doubt about your God.
Haifai uwe na shaka na Mungu wako.
Our God is true
Mungu wetu ni wa kweli
and is living.
na yeye anaishi.
We started by saying in the other meeting that the entire message of the gospel revolves around the work of the cross.
Tulitangulia kusema kwamba ujumbe wote wa Injili ni kuhusu habari ya msalaba.
If there is no cross, then there is no gospel.
Kama hakuna msalaba, hakuna Injili.
But because Jesus died on the cross,
Lakini kwa sababu Yesu alikufa kifo cha msalaba,
the cross is at the center of our gospel.
kwa hivyo msalaba umekuwa kiini cha Injili yetu.
And we said quite many things.
Na tukaongea mambo mengi.
I want to thank God for the elder. He has mentioned everything correctly.
Nataka nimshukuru kiongozi mzee wa kanisa, maana ametaja baadhi ya mambo tuliyoongea mchana.
We started by saying,
Tulianza kusema,
we quoted the book of Hebrews,
tukaingia katika kitabu cha Wahibrania.
and we read a place in Hebrews 10:14 that says,
Wahibrania 10 mstari wa 14 ambayo ilisema
"For by one offering
kwa sadaka ya mtu mmoja,
or sacrifice,
sadaka zote,
he, Jesus,
yeye Yesu
has perfected."
ametukamilisha,
He has perfected.
ametukamilisha,
He has made it to come to a complete.
amekamilisha kazi,
He finished.
alimaliza kazi,
He made it complete.
alifanya kamili
Forever.
milele.
Those who are being sanctified.
Wale watakaswao.
So we must thank God
Kwa ajili hiyo tunafaa kumshukuru Mungu
because the work is finished.
kwa sababu kazi imekamilika.
Only for us to believe.
Ni kwetu kuwa na imani
And then we join the chariot
na tuungane na kupiga mbio
of what is finished.
ya kile ambacho kimekamilika.
Our God is so good.
Mungu wetu ni mwema sana.
Also in the book of Hebrews,
Katika kitabu cha Wahibrania pia,
chapter number 9,
mlango wa 9,
you can open it.
unaweza fungua pamoja nami.
Verse number 12.
Mstari wa 12.
Not with the blood of goats and calves, but with his own blood, he entered the most holy place once for all,
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali ni kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele,
having obtained the eternal redemption.
akituletea ukombozi wa milele.
The work of the cross
Kazi ya msalaba.
Jesus entered in the most holy place
Yesu aliingia mahali patakatifu zaidi
before the Father in heaven,
kaa mbele za Baba yake aliye mbinguni,
and he offered a sacrifice of his own blood.
na akatoa sadaka ya damu yake mwenyewe
He gave it once,
mara moja tu,
and it was enough.
na ikatosha.
So let nobody deceive you
Kwa hivyo mtu asiwadanganye,
that you have to pay some things for a sacrifice.
kwa kuwa unaweza kulipia dhabihu ikufanyie mambo fulani.
Jesus paid once and for all.
Yesu alitoa dhabihu ya ukombozi mara moja na milele.
We say in the afternoon
Tukasema muda wa saa 8 pale
that at the cross of Calvary
katika msalaba wa Kalvari
there was divine exchange.
kulikuwa na kubadilishana uungu.
Things changed.
Mambo yalibadilika,
And that's why we say
na ndio maana tunasema
that Jesus was punished
ya kwamba Yesu aliteswa
so that we may be forgiven.
kwa ajili sisi tupate msamaha.
He was wounded
Alijeruhiwa
so that we get our healing.
ndiyo tupate uponyaji.
Number 4, I want to mention.
Namba 4 nataka tuingie.
Let's read from the book of 2 Corinthians 8 and 9.
Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 8.
Open with us.
Fungua pamoja nami Wakorintho wa pili mlango wa 8
8, 9.
mstari wa 9.
For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that although he was rich, yet for your sakes he became poor, that through his poverty you might become rich.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
The only basis for this exchange is God's grace.
Mambo ambayo yanabadilisha mambo ni kwamba neema yake Kristo.
But when you read the Bible,
Wakati unasoma Biblia,
there is no time
hakuna wakati wowote
Jesus sought out poverty.
Yesu analeta suluhu kwa umaskini.
He never sought out that he was poor.
Hakuenda kuwasaidia wale walikuwa maskini.
Jesus lived a satisfying life.
Yesu aliishi maisha ambayo ni ya kutosheleza.
Even when he sent his disciples,
Hata wakati aliwatuma wanafunzi wake hawakukosa jambo lolote.
they lacked nothing. They always gave to the poor.
Walipea maskini.
You can read Luke 22 and 33.
Unaweza soma katika Luka.
He sent them, and when they came back,
Aliwatuma na wakati walirudi
he asked them whether they lacked something.
aliwauliza, mlikosa chochote?
And they said nothing.
Na wakasema hakuna chochote tulichokosa.
There was provision.
Kulikuwa na uweza wa kuinuliwa.
Jesus, throughout his ministry on earth,
Katika huduma yake Yesu hapa duniani
he manifested abundance.
alidhihirisha uwezo wa kuwa na utele.
He sometimes obtained money.
Pardon.
Sometimes he obtained money
Wakati mwingine alipata kuwa na pesa
in unfamiliar ways.
na njia ambayo haikueleweka.
He could take money from the fish.
Alipata pesa kutoka kwa samaki,
But we know money is money.
lakini tunajua pesa ni pesa tu,
Whether it is taken out of the fish
hata kama imetolewa kwa samaki, hata kama imetolewa kwa banki,
or from bank, the value is the same.
ile pesa inabaki kuwa ni pesa tu, udhamana wake ni ile ile.
But Jesus on the cross of Calvary,
Lakini Yesu katika msalaba wa Kalvari alikuwa maskini.
he became poor. Let's go to the book of Deuteronomy.
Wacha twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Jesus, although he was rich,
Yesu alikuwa tajiri,
he became poor.
lakini alikuja akawa maskini kwa sababu yetu.
28:48.
Mlango wa 28 mstari wa 48.
Moses talks about somebody is poor.
Musa anaongea habari za mtu aliye maskini.
Therefore you shall serve your enemies, whom the Lord will send against you, in hunger, in thirsty, in nakedness, and in need of everything. And he will put a yoke of iron on your neck until he has destroyed you.
Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji na vitu vyote, naye atakuvika kogwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Moses reveals some things that can contribute to somebody who is poor.
Musa anafunua mambo ambayo inaweza kufanya mtu awe maskini,
Or somebody, he describes somebody who is poor.
ama anaelezea habari za mtu aliye maskini.
Moses summed up and said,
Na katika mwisho wa mambo yote anasema hivi:
he said, somebody who is hungry,
mtu aliye na njaa,
somebody who is thirsty,
mtu ambaye amekosa kinywaji,
somebody who is naked
mtu ambaye ako uchi
and who is in need of other things,
na anahitaji mambo fulani,
is really poor.
huyu mtu ni maskini kweli.
He manifests poverty.
Kwa hivyo Musa anaongea habari ya umaskini.
Jesus hungry on the cross.
Yesu alikuwa na njaa akiwa juu ya msalaba.
They stripped Jesus of his clothing and he was naked on the cross.
Walimvua mavazi Yesu na akabaki uchi pale msalabani.
He was thirsty.
Alipatwa na kiu.
If you can write that, you can write. John 19:28 says,
Kama unaweza nakili, andika Yohana 19 mstari wa 28.
he says, I am thirsty.
Anasema Yesu kuwa nina kiu.
He was naked.
Alikuwa uchi.
John 19:23.
Yohana 19 mstari wa 23.
He was in need of other things.
Alihitaji mambo fulani.
He was buried in a borrowed tomb.
Alizikwa katika kaburi la kuazimwa.
He also was buried in a robe that was borrowed.
Akazikwa pamoja na joho iliyoombwa.
Jesus, he endured our poverty.
Yesu akapitia umaskini wetu.
That we might share his abundance.
Na sisi tuweze kushiriki katika utele aliyokuwa nao.
The divine exchange is that
Ya kwamba uungu kubadilishanwa ni kwamba
he became so poor,
ya kwamba alikuwa maskini wa chini sana,
although he was so rich.
hata kama alikuwa tajiri.
In the afternoon we were saying
Katika masaa ya saa 8 tulisema hivi
he had created everything.
ya kwamba aliumba, yeye ni muumba wa kila kitu, yeye ndiye muumbaji, na yeye
He is the creator. And yet he humbled himself
akanyenyekea mwenyewe
to the death of the cross,
hata mauti ya msalaba,
where he became so poor,
mahali alikuwa maskini sana,
so that me and you,
kwa sababu ya mimi na wewe, ya kwamba tuwe matajiri,
we might become rich. We must be rich spiritually.
tuwe matajiri wa kiroho.
In the giftings of the Holy Spirit,
Katika uweza wa Roho Mtakatifu tunafaa kuwa matajiri,
we must be rich. We must have the power.
tunafaa kuwa na uwezo.
And that's why Christ died.
Na ni kwa hiyo, kwa sababu ya Yesu anasema
And he has given us what he says, gifts.
ametupatia hizo vipawa
So that we are rich spiritually.
ya kwamba tuwe matajiri wa kiroho.
So that we don't walk people who do not know where they are going.
Ndiyo maana tusitembee watu wasioelewa mahali wanakwenda.
You must walk in a revelation of God.
Lazima upitie katika ufunuo wa kumjua Mungu, na kila jambo unalolifanya,
That everything that you do, the third person of God is in you.
huyo utatu wa Mungu unaishi ndani yako, na anakuongoza na anakuelekeza katika jina la Yesu.
And is leading you. And is directing you in the name of Jesus. Even in the world of material,
Hata katika mambo ya kidunia,
we are not saved so that we may walk in poverty.
tujaokoka ndio tukae kuishi maskini.
Hello?
Halo,
You know, when I first got saved,
unajua wakati
when I got saved,
niliamini niliokoka,
somebody was very close to me, was called Maina.
mtu aliyekuwa karibu na mimi sana alikuwa anaitwa Maina, na alikuwa Mkorino.
And he was a Mukorino. So, somehow, he wanted to teach me the things of Mukorino.
Kwa hivyo Maina alitaka kunifundisha mambo ya Wakorino,
But God was very faithful.
lakini Mungu alikuwa mwaminifu,
He never let me go in that way.
hakuniruhusu nifuate njia hiyo,
Because I was asking him,
kwa sababu nilikuwa namuuliza,
you say nobody can sit on your seat.
hakuna mtu anafaa kukalia kiti chako.
Those were Korinos, the Korinos who put on white from head to bottom.
Wakorino wale walivaa nguo nyeupe kutoka kichwani mpaka pale kwa mguu.
I'm talking about those Korinos.
Nataka kuongea habari kidogo ya Wakorino hawa.
They are very serious with God.
Walikuwa watu ambao wanamaanisha habari za Mungu,
But they think because of doing something,
lakini walifikiria kwa sababu ya kufanya mambo fulani watakuwa Wakristo wa wazuri, ambao haikuwa ukweli.
they become a better Christian, which is not true. Hello?
Halo,
Jehovah God has done it all.
Jehova Mungu amefanya kazi yote, ya kwamba kazi ameimaliza.
Everything is finished. It is for you and me to believe.
Ni kwako na mimi tuamini
And we walk in the divine line or divine life of Jehovah God.
na tujiweke katika habari ya kutembea na uungu wake Mungu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Our God is so good.
Mungu wetu ni mwema sana.
Jesus,
Yesu
our Lord,
Mwokozi wetu na Bwana wetu.
the Bible says,
Neno la Mungu linasema alijeruhiwa,
he was wounded, he was ashamed,
aliaibishwa
like a criminal.
kama mtenda mabaya.
Let's go back to Isaiah,
Twende katika kitabu cha Isaya Mahali tulikuwa
where we were. Isaiah 53.
53 ya Isaya,
53. We read a few verses.
53 tutasoma mistari fulani.
All right. Hallelujah. From verse 4.
Kuanzia mstari wa 4 Biblia inasema, hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Also read Isaiah 54:6.
Pamoja na hiyo tusome 54 ya Isaya mstari wa 6. Maandiko inasema ya kwamba maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako.
So,
Samahani,
I want to share point number 6 or 5.
nataka tugawane
5.
hiyo point namba 5
The divine exchange of number 5.
ya kwamba uungu ulivyobadilishana,
The wound of shame and rejection.
vidonda vya aibu na kudharauliwa.
In Hebrews also number 12.
Wahibrania 12,
Let's move there.
tuingie mlango wa 12 wa Wahibrania,
Verse number 2.
mstari wa 2. Biblia inasema hivi, mstari wa 2 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
And he sat down at the right hand of the throne of God.
Amen.
Jesus endured the shame.
Yesu alivumilia aibu.
They took away his clothing
Walimvua mavazi yake
and they left him naked.
na wakamwacha uchi.
You know, in execution, the cross is the most shameful of all deaths.
Unajua haya kwamba inavyojulikana ni kwamba msalaba, kifo cha msalaba kilikuwa cha aibu kupita mambo yoyote yale.
It was for criminals.
Ilikuwa kwa sababu ya watenda mabaya, wahalifu.
You know, they were stripped naked.
Walikuwa wanaangikwa msalabani wakiwa uchi.
Even the passerby could jeer and mock those who were crucified.
Yule angepita mahali pale angewachekelea na kuwadharau wale watu walisulubiwa msalabani.
That was the degree of shame Jesus endured on the cross.
Hiyo ndio kiwango cha mauti ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikufa pale msalabani.
You can also read Matthew 27:34 to 44.
Unaweza soma Mathayo 24,
So,
27, 46,
here, 35 to 46, 44.
35 na 36.
We are not reading.
Hatusomi.
Let's move ahead.
Tuendelee.
In place of the shame which Jesus bore, God's purpose is to bring those who trust in him to share his eternal glory.
Ni kwa msalaba ambapo Yesu alileta watu ambao wangepatanishwa na Mungu kwa kusudi lake yeye mwenyewe.
Jesus was put to shame.
Yesu akawekwa katika aibu.
That's what the devil is doing.
Haya ndiyo maneno ambayo shetani anayafanya.
He puts shame in our lives.
Anaweka aibu katika maisha yetu.
You feel you are ashamed.
Unahisi ya kwamba umeaibishwa.
Even for no good cause, you feel ashamed.
Hata kwa jambo ambalo halifai unasitati ule.
This woman remains with shame.
Huyu mwanamke anabaki na aibu.
She will never trust anyone.
Hawezi akaamini mtu yeyote.
But the Lord is saying, I have come to heal
Lakini Mungu anasema ya kwamba nimekuja niponye wale ambao wanatembea katika aibu.
those who are walking in shame. You don't have to walk in shame in your life.
Haifai utembee na aibu maishani mwako.
Jesus has done it on the cross.
Yesu amelipa gharama msalabani.
He has paid for your shame
Amelipa gharama ya aibu yako, ya kwamba utembee ukiwa huru katika utumwa huo, katika jina la Yesu.
so that you may walk free from that bondage. In the name of Jesus. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Another thing that works together with shame,
Jambo lingine linatembea pamoja na aibu
it is the spirit of rejection.
ni kwamba roho wa kukataliwa.
When you are rejected,
Wakati unakataliwa,
in Kenya, there are a lot of people who are committing suicide.
katika nchi yetu ya Kenya kuna watu wengi wanajitoa uhai,
I believe it is because of the two spirits.
na ninaamini ni kwa sababu ya roho hizi mbili,
The spirit of shame and the spirit of rejection.
katika roho wa kukataliwa na roho wa aibu.
You know Jesus, he was ashamed.
Unajua Yesu aliaibishwa,
He bore our shame
akabeba aibu yetu
that we might share in the glory of Jehovah God.
ili tushiriki katika utukufu wa Jehova Mungu.
Lift up your hand and say amen.
Inua mkono wako, sema amina.
In the book of Hebrews 2 and 10,
Katika Waebrania 2 mstari wa 10, tusome katika kitabu hicho
let's read it. And to offer our Lord Jesus Christ,
ya kwamba amtoe Bwana wetu Yesu Kristo
who in turn brings many sons,
kwa ajili ya kumletea wana waliokuwa wengi,
children of glory,
watoto wa utukufu,
not children who are ashamed,
sio watoto wa aibu,
the children who are walking in the glory of Jehovah God.
watoto watakaotembea katika utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
So we have received the Lord God,
Kwa hivyo kama tumepokea ujumbe wake Mungu, tumepokea Yesu kama Mwokozi wetu, tufai kutembea katika aibu ama kutembea katika kukataliwa.
He is your Lord and Savior. You don't have to walk in shame or to walk under rejection. Walk when your head is high,
Tembea kichwa chako kikiwa kimeinuka,
because you are a son of the King of God.
kwa sababu wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
The Bible is saying it's very clear
Biblia inaongea waziwazi
that our captain was made to suffer.
ya kwamba kiongozi wetu alifanyika mateso.
Our captain is Jesus.
Kiongozi wetu mkuu ni Yesu.
He bore our sin.
Alibeba dhambi zetu,
He bore our rejection
akabeba kukataliwa kwetu, kwa sababu alikataliwa.
because he was rejected. Hallelujah.
Amen.
Jesus was rejected.
Yesu alikataliwa.
The Bible says
Yeye Biblia inasema
in Matthew 27:46 to 50,
katika Mathayo 27:46 hadi 50,
he cried out to God,
Alimlilia Mungu
He said, "My God and my God,
akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
why have you forsaken me?" The heavens were quiet.
Mbingu ilikuwa imenyamaza.
God could not answer.
Mungu hangeweza kujibu.
You know what?
Unajua nini?
Jesus had carried the whole sin of the world,
Yesu alikuwa amebeba dhambi zote za ulimwengu,
all the iniquity of man.
maasi yote ya mwanadamu.
And God is uncompromising. He could not compromise his holiness.
Na Yesu na Mungu yeye hawi radhi na dhambi.
He could not look unto Son
Hangeangalia mwanaye
because he cannot look unto sin.
kwa sababu yeye hapendi dhambi.
He could not answer the Son.
Hangemjibu mwanaye.
He said, "Father, Father, why have you forsaken me?"
Analia hapa, Baba, Baba, mbona umeniacha?
And the heavens were quiet.
Na mbingu ilikuwa imenyamaza.
He was rejected.
Alikataliwa.
And the Bible is telling us,
Na Biblia inatueleza
Jesus was rejected of his Father,
ya Yesu alikataliwa na babaye
so that we may receive acceptance before our holy God.
ili sisi tupate kukubalika machoni pa Baba yake.
Jesus was rejected.
Yesu alikataliwa,
The heavens were quiet,
mbingu zikanyamaza.
so that me and you,
Ndiyo maana mimi na wewe
we are acceptable before the Father.
tukubalike mbele za Baba wetu wa mbinguni, ya kwamba tunafaa kumshukuru Yesu, tumwambie katika jina la Yesu, amen.
We can tell Jesus, thank you, Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. And behold,
Na kwa ajili hiyo
the temple,
hekalu,
all the veil that was in the temple,
mambo ambayo yalikuwa katika hekalu
kile kitambaa kilikuwa katika hekalu, it was torn into two pieces,
ikapasuka, kitambaa cha hekalu ikapasuka mara mbili,
showing the way
ikionyesha njia
for sinful men was opened.
kwa wale ambao walikuwa ni wenye dhambi,
It was opened that we may enter in fellowship with Jehovah God
ikafunguka, ya kwamba tuingie katika ushirika na Jehova Mungu kusipokuwa kuzuiliwa.
without a hindrance. Blessed be the name of God.
Bwana asifiwe sana.
The way was opened
Njia ikafunguliwa
when the heavens were quiet.
wakati mbingu ilikuwa imenyamaza.
The veil in the temple was cut
Pasia la hekalu likapasuka
into two.
kati vipande viwili.
And now you could see the Holy of Holies
Na sasa unaweza tazama patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo hakuna mtu angeweza kuingia.
that no man could see. If you could enter there, the Holy of Holies,
Kama ungeingia patakatifu pa patakatifu,
you were supposed to be a high priest
ungefaa uwe kuhani mkuu na uwe na sadaka ya damu, na ilikuwa mara moja kwa mwaka.
and with blood, and once in a year. But now when Jesus died on the cross,
Lakini wakati Yesu alisulubiwa msalabani, pasia la hekalu likapasuka, na sasa mimi na wewe tunaweza ingia mahali patakatifu, tunaweza kuongea na Jehova Mungu
the veil was cut. And now, me and you, we can enter the Holy of Holies. We can communicate with Jehovah God direct without passing through anybody.
pasipo kuzuiliwa kupitia kwa mtu yeyote.
Lift up your hand and say amen.
Inua mkono wako, sema amina.
Hallelujah.
Amen.
The rejection of Jesus Christ
Kukataliwa kwa Yesu Kristo
had opened a way for us to be accepted by God.
kulifungua njia ili sisi tukubaliwe na Yehova.
In the book of Ephesians 1,
Katika kitabu cha Efeso 1, tusome mahali pale.
let's read something. He has made you, he has made me
Amekufanya wewe, amenifanya mimi
to be accepted before the Lord
tukubalike mbele za Mungu
and to be a beloved one of God
na tuwe wapendwa wake Mungu
by paying the price.
kwa kulipa gharama.
The price has been
Ametuweka huru.
We must live in that freedom.
Lazima tuishi kwa uhuru huo.
You could be here this evening.
Unaweza sikia jioni ya leo
You are under the spirit of rejection.
umepitia roho ya kukataliwa,
You are in the right place.
uko katika nafasi nzuri jioni hii ya leo.
Jehovah God is able
Jehova Mungu ana uwezo
to heal you from that spirit.
kukuponya na roho huo wa kukataliwa.
There are many things that cause rejection.
Kuna mambo mengi yanasababisha kukataliwa,
Even as we have read from Isaiah,
hata kama vile tumesoma katika kitabu cha Isaya.
divorce can cause rejection.
Kutalakiana kunaweza leta kukataliwa.
Unfaithfulness can bring rejection.
Pardon?
Unfaithfulness.
Kukosa kuwa mwaminifu kunaweza leta kukataliwa.
When you are not sure of where you are going, can bring rejection in your life.
Wakati haujajua mahali unaelekea, unaweza kupatana na kukataliwa.
But the Lord Jehovah God,
Lakini Jehova Mungu
in this day that is of Passover,
katika wakati huu, siku ya leo ya Pasaka, wakati alitangaza kwa ulimwengu wote
when he loved the whole world, and he gave his only begotten Son,
na akapeana mwana wake wa pekee, ya kwamba yoyote atakayemwamini apate uzima wa milele katika jina la Yesu.
that whosoever believeth in him should have eternal life. In the name of Jesus. So we are declaring
Ndiyo maana tunatangaza ya kwamba kuna uzima wa milele, kuna uhuru katika Mungu Baba.
there is eternal life. There is freedom in the Lord God. He was rejected that we and you will be accepted before God.
Alikataliwa ili wewe na mimi tukubaliwe na Mungu.
The Lord is accepting you.
Mungu anakukubali
Even though there is nobody who has accepted you.
hata kama hakuna mtu anakukubali,
Even though there is nobody who has told you that I love you.
hata kama hakuna mtu anakuambia nakupenda.
The Lord loves you.
Oh, Mungu anakupenda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And that's why he died
Na ndiyo maana alikufa katika nafasi yako na katika nafasi yangu.
in your place and in my place. He God is healing the wounds.
Mungu anaponya vidonda,
He will heal you.
atakuponya
The wound of shame
vidonda vya aibu na vidonda vya kukataliwa katika jina la Yesu.
and the wounds of rejection. In the name of Jesus. The Lord was telling me,
Bwana alikuwa ananiambia
He is able to heal
ya kwamba ana uwezo wa kuponya wale watu wamekataliwa, hata na familia zao,
those people who have been rejected, even by their families, and to make you a star in life.
na akung'arishe uwe nyota ya kung'ara katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can somebody lift up your hand and say amen?
Hebu inua mkono wako, sema amina.
We have also said he was made so poor
Hata tunasema alifanyika maskini ili tuwe matajiri,
so that we are rich, spiritually and physically.
kiroho na hata uhalisia, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we are going rising up against the spirit of poverty.
Tunainuka kinyume na roho ya umaskini, kwa maana Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri.
Jesus became poor, that we are no longer poor. Poverty is not from God.
Umasikini si wa kutoka kwa Mungu.
Hello?
Hey!
Blessed be the name of the Lord.
Ainuliwe Mwokozi Yesu.
Poverty is not from God.
Umasikini hautoki kwa Mungu.
You must have enough
Lazima uwe na utele ikuhifadhi wewe, itoshe familia yako katika jina la Yesu na katika watoto wako.
to sustain you, enough for your family. In the name of Jesus, enough for your children. Hallelujah.
Amen.
To rebuke the spirit of poverty.
Tunataka kukemea roho wa maskini.
We want to rebuke the spirit of rejection.
Tunataka kukemea roho wa kukataliwa, na pia tunataka kung'oa
And we want also to uproot the spirit of shame.
roho wa aibu.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Atukuzwe Mwokozi Yesu.
God has died on the cross
Yesu amekufa msalabani
and he was rejected.
na alikataliwa,
He was beaten.
alichapwa viboko,
He was, even the heavens
hata mbingu ilimkataa.
rejected him.
Alipokuwa amesulubishwa juu ya mti,
even the natural things,
hata mambo ya kihalisia ya dunia kama jua
like the sun, it went blind.
ilikosa mwangaza, hakukuwa na mwangaza.
There was no light. Jesus was rejected.
Yesu alikataliwa,
He was put too low.
akawekwa kiwango cha chini sana ili sisi tuinuliwe.
So that we are lifted up. In the name of Jesus, let the Lord lift you up from the levels you've been in.
Haleluya! Wacha Yesu akuinue katika kiwango ambacho uko.
I decree and declare in Jesus' name
Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba atakupeleka kiwango cha juu kwa sababu ya mateso yake katika jina la Yesu.
that He will lift you to another level because of what He has suffered. In the name of Jesus. Hallelujah. I just want to pray and rebuke those spirits
Amen. Nataka kuomba, nataka kukemea hizo roho ya kwamba Mungu wa mbinguni ambaye analeta mabadiliko
so that the Lord God can cause a great change in this season of Passover.
katika kipindi hiki cha Pasaka, ya kwamba ni wakati mkuu, ni wakati mwema, wakati dunia inakumbuka ya kwamba alikufia dhambi zetu, ya kwamba anatusumbukia katika jina la Yesu.
It is a great season. It is a great time when the world is remembering that He died for our sin, that He is caring for us. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Stand on your two feet.
Simama na miguu yako, tunataka kuomba na itafanyika katika jina la Yesu.
I just want to pray and it will be done. In the name of Jesus. We are not keeping you any longer. We don't want to keep you any longer.
Hatuwezi tukakuweka tena,
But we want to pray
lakini tunataka kuomba ya kwamba Mungu akusaidie.
that the Lord will help you. You have heard the word of God.
Umesikia neno lake Bwana,
And the Lord looks down on his word
na Mungu anaangalia neno lake ili alitimize.
so that he may perform it. Jesus will always honor his word.
Yesu anatii neno lake.
When it is spoken effectively,
Wakati limenenwa kwa uaminifu, atalitimiza,
he will honor his word. He is healing those wounds.
ataponya hayo madonda, vidonda hiyo,
Yes, the wounds of rejection,
vidonda vya kukataliwa,
the wounds of sin.
vidonda vya aibu.
He is going to heal somebody.
Anataka kuponya mtu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus,
Oh, our God, we are here, Lord Jesus.
we stand in this place, oh God.